Sawa. Na kwa kijana ambaye mpaka hivi sasa haelewi anzie wapi, wewe ungemshauri nini hivi sasa?
Kwa kijana ambaye aelewe aanzie wapi, ni vizuri tungewasiliana ili nimpe namna ya kuanza, kwa sababu nitamshauri sana, lakini vitu vya msingi ni kwamba nikutane naye au tuwasiliane, nijue yeye ni sehemu gani ambapo anaweza kafiti zaidi, kwa sababu nitaongea vitu vingi, lakini kuna vitu vingine ambavyo natamani niongee naye mtu mwenyewe.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Yeye mwenyewe.
Lakini kwenye kuanza, maana yake lazima aangalie jambo la kwanza, yeye ana nini.
Ndio.
Kama kijana una nini? Okay, nina uwezo fulani. Huo uwezo unao, okay. Katika ujuzi ambao uko nao, una ujuzi wa aina gani? Ah, mimi na ujuzi wa kuedit.
Mm.
Oh, mimi na ujuzi wa kufanya biashara. Mimi na ujuzi wa kuwa kiongozi. Mimi na ujuzi wa kufanya kitu fulani. Ah, okay, tuanzie hapo kwanza. Aina ya ujuzi ulionao, je, tunaufanyaje kuubadilisha kuwa fedha?
Mm.
Una ujuzi ndio, lakini unaubadilishaje kuwa fedha? Tuna madesigner wengi, lakini hawaja design chochote kwa sababu wana hofu, wanaanzaje kufanya design.
Ndio. Sawa, kwa maneno machache unawaambiaje vijana wa Kitanzania umuhimu wa nguvu ya mawazo chanya?
Jambo la kwanza ambalo nawaambia ni kwamba wakumbuke ni kwamba kama hawatobadilisha jamii, ili kubadilisha jamii lazima kwanza abadilike mtu yeye.
Mm.
Kama vijana, ili tubadilishe jamii lazima tubadilike kwanza sisi.
Ndio.
Hatuwezi kusema tunaipa jamii mawazo chanya wakati sisi wenyewe hatuna hayo mawazo chanya. Kwa ni muhimu sana kama jamii wajue kabisa kwamba sisi vijana tunataka tubadilishe jamii na watupokee sawa sawa na vile ambavyo tunataka sisi tubadilishe jamii, kwa sababu kuna shida pia ya jamii kwamba kutomuelewa kijana anataka nini kwa huo wakati.
Mm.
Kwa kama kijana na mawazo mazuri, kama jamii waweze pia kusupport, hata serikali wakiona vijana na mawazo fulani mazuri ya kimaendeleo wawasupport.
Mm.
Na ndio maana pia nimeona mifumo mbalimbali ya mikopo, mifumo mbalimbali ya benki ambayo inasupport vijana kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo wako nayo waweze kufanyaje kuyatimiza katika maisha yao. Lakini pia ni jambo la msingi sana kama kijana ajue kabisa muda unazidi kwenda.
Mm.
Kuna muda huu ambaye ana nguvu ni tofauti akiwa mzee tena. Kuna muda ukiwa mzee unaona unasema chochote kitachokea kitokee, kwa sababu hauna nguvu, hauna fursa zile tena ambazo unaweza kuzipata ndani ya ule muda.
Ndio. Mm.
Kwa ni muhimu sana kama kijana ajue kabisa muda unazidi kwenda, ajue kabisa kama ana mawazo fulani ya kufanya kitu aanze kufanya bila kutumia uoga.
Mm. Sawa, tumalizie kabisa, nikupe fursa sasa ya wewe kusema ni namna gani kijana huyu anaweza akakupata ama namna vipi anaweza akakupata ama kufikia taasisi yenu.
Okay, kuna namba za simu 07 622 619 97, 07 622 619 97, hiyo namba yangu ya Voda.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kuna namba ya Airtel 07.